Sio kitendo cha kufanywa na kiongozi wa mpira wa klabu au level yoyote ile, kwa maana ya kuitwa kiongozi.
Mm. Mm.
Haina afya.
Mm.
Unajua kwanza unajiuliza nani kwanza ameitoa hiyo video?
Ndio.
Nani alirekodi?
Mm.
Lengo lake likiwa nini?
Mm.
Sio?
Ndio.
Sawa basi.
Mm.
Ilikuwa Insta live, si ndio?
Mm. Mm.
Hao ni wachezaji ambao wewe wamekuhudumia, wanakujua kama boss.
Ndio.
Hamwezi kuongea kwenye simu za kawaida tu au hata WhatsApp call yakaisha huko.
Mm.
Mpaka waende Insta live. Sina watu wengine ili waone, si ndio?
Mhm. Oh, ndio.
Inasaidia nini yani?
Mm.
Yaani wewe kama kiongozi tena kwenye timu ambayo timu ya Tanzania iko inawakilisha imefungwa, wewe unaongea na wachezaji wao ambao sio wachezaji wako tena, ni wachezaji wa timu nyingine, sawa, ambao wana mamlaka na timu nyingine.
Mm. Mm. Wa club nyingine. Mm. Mm. Mm.
Kwenye mazungumzo yao walifika mbali, nasikia mtu anasema mtakurudi, mtarudi tu sio nini.
Mm.
Wachezaji wako wao, wachezaji wa timu nyingine, si ndio?
Ndio.
Yaani ni vitu ambavyo vijana bado wameuvamia mpira, wanataka kuutumia kama sehemu ya kupata umaarufu.
Mm.
Ni vitu vya ovyo, vipaswi kufanya na kiongozi, yani anayejitambua kwamba bana kuna levels za uongozi, level yangu mimi sio kufanya vitu vya namna hii.
Ndio.
Na actually yani nilivyoona kwa mara ya kwanza nikisema yo, sasa unapata picha. Afisa habari wao alitoa ile statement ya mwanzo kuelekea mechi ya ASEC.
Yes, ndio. ASEC. Ndio.
Alafu kiongozi ndo huyu naye anasema hivi.
Mm.
Manake ni kwamba hili ni jambo ambalo watu ndani wamekaa wanalizungumza. When it comes sasa, kama anachokisema Huruma, mjadala wa jambo la umuhimu ambalo utahitaji na nguvu ya upande wa pili, hamwezi kukaa meza moja kwa sababu wanakuoneni nyie mna wasnitch wenzenu, hawezi kukubali.
Mm.
Unaona?
Mm.
Ndio sasa, lakini inakuweka kwenye nafasi gani wewe kama kiongozi kijana?
Ndio.
Inasaidia nini? Yani ikishakuwa hivyo, watu waliokuwa wanalalamika sasa, wakati ule Piso anazungumza tu na Senzo, afisa habari sasa akiwa Simba alikuwa mkali kweli kweli, kataka mpaka kumhamisha Senzo.
Mm. Mm. Mm.
Sio? Leo bosi wake anayazungumza haya, bado watu wako kimya tu.
Mm. Mm. Mm.
Haiwezi kuwa namna hii. Hivi vilabu havikuanzishwa kwa ajili ya chuki wala nini. Alafu kama mambo haya hata si kusema suna yasema huko pembeni.
Mm. Ndio.
Hivi leo Fiston na bro zake anawaona Simba eti hawajui hata position.
Hawajui mpaka position wanazo hivi kweli.
Ye katoka hapa,
Position zao. Aisee.
Insanity.
kafanya utapeli mtupu kaondoka.
Hiyo ni insanity. Ni insanity.
Yaani unajua mimi sijamuelewa ujue.
Yaani unajua vitu, yani ni vitu ambavyo Simba ipi iliyocheza robo finali mbili.
Si alikuwepo hapa boli sili.